Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV. Hii ni siku nyingine, siku ya Jumanne tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022, na kusogezea tena vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti la kwanza, gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kwenye ukurasa namba 8 inasema kwamba vita vya Urusi na Ukraine vyazidi kung'ata Afrika. Kwenye ukurasa namba 21 gazeti la Mwananchi, habari inasema kwamba TPA na PDPW za saini ushirikiano Dubai. Habari nyingine inasema kwamba TCAA ya ingilia kati ajali ya ndege. Kwenye ukurasa namba 5 utapata habari zaidi kwenye gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba aliyejeruhiwa fuvu la kichwa alazwa Moi. Ni kwenye ukurasa namba 3 kuna habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti la kweli la Mwananchi Tanzania inasema kwamba Mwinyi ataja hatua kukabili bei za vyakula. Habari kubwa nyingine inasema kwamba serikali yasitisha tozo moja ni kwenye mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa miezi mitatu. Ongezeko la bei soko la dunia la chochewa na vita baina ya Urusi na Ukraini barani Ulaya. Habari inaendelea kwa kusema kwamba serikali imeondoa tozo shilingi 100 kwa kila lita ya dizeli, petroli na mafuta ya taa zilizopaswa kulipwa na watu. Habari zaidi alisema hii Januari Makamba, waziri wa nishati na madini. Habari kubwa nyingine inasema kwamba shilingi bilioni 90 fedha ambazo serikali imepoteza katika kupunguza hii bei na kutoa tozo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kwenye kurasa namba 7 unapata habari inasema mvutano mirathi ya mengi wa pamba moto. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwananchi. Kishika gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa ya kwanza inasema Kesi amesema ndoa ya Asha Mwalala ipo hivi. Habari zaidi ni kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba City kulainisha dili la Kane. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ni ya mechi ya Burnley na Leicester. Habari hii, mechi hii itachezwa siku ya Jumanne ambayo ni siku ya leo saa 4:45 usiku. Habari kubwa nyingine inasema kwamba siri nzito Bangala na Dr. Aucho watajwa Saido Balaa. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti la kweli la Mwanaspoti. Habari nyingine ni kuhusu ligi kuu bara siku ya leo Jumanne itacheza Azam FC na Coastal Union saa 1 jioni. Habari nyingine nasema Simba yatua na dawa ya kisasi ni kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Unaweza kupata hizi habari kiundani zaidi. Habari nyingine nasema kwamba Arsenal FC yatangaza majembe yatakuja. Habari ni kwenye kurasa namba 18 ya gazeti lako hili la Mwanaspoti. Shika gazeti lingine, gazeti la Uhuru kweli daima. Habari ya kwanza inasema polisi yaendelea kumshikilia mchungaji anayejiita Mungu ni kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Uhuru utapata hii habari kiundani zaidi. Shika habari nyingine ni kwenye ukurasa namba 3 inasema hoteli Zanzibar kupunguza makali kwa raia wa Ukraine. Habari nyingine inasema Dubai Expo 2020, maonyesho ya Dubai Expo yaleta tija kwa TPA. Habari nyingine kwenye gazeti la kweli la Uhuru kweli daima inasema mgogoro wa Urusi ambao ni Russia na Ukraine, serikali yaondoa tozo ya mafuta, yaondoa shilingi 100 kwa lita moja ya dizeli, petroli na mafuta ya taa zinazopaswa kulipwa na mtumiaji wa mafuta. Wadau waipongeza serikali kwa uamuzi iliyochukua kwa kuwa itapunguza gharama za uendeshaji nchini. Ni kwenye ukurasa namba 2 ya gazeti la kweli la Uhuru kweli daima utaipata habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema Majaliwa amesema serikali itaendelea kuimarisha utawala wa sheria nchini. Ni kwenye ukurasa namba 3 utapata maneno haya ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Ukraine na Russia za kaa mezani. Ni kwenye ukurasa namba 7 utasoma maelezo ya ujumbe kutoka Ukraine na Russia vimeongea nini walivyokaa mezani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Mwinyi kufyeka watumishi hewa 600 na kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti la kweli la Uhuru kweli Daima. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Shein awapa somo la uchaguzi wana CCM ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Uhuru kweli daima. Kushika gazeti lingine, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari ya kwanza inasema kwamba taasisi zatakiwa kushiriki zoezi anwani za makazi ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku, utaipata hii habari vizuri. Habari nyingine inasema kwamba NCD zatakiwa kuingizwa kwenye bima ya afya. Ukurasa namba 2 kuna habari kiundani. Habari nyingine inasema kwamba 20 wafariki katika ajali ya moto Kinshasa. Ni kwenye ukurasa namba 19. Habari kubwa nyingine inasema kwamba bei ya mafuta serikali yaamua kujitia kitanzi, yaamua kupoteza mapato ya shilingi bilioni 90 kwa miezi mitatu kulinda wananchi wake dhidi ya athari za mabadiliko ya bei ya mafuta duniani. Kwenye ukurasa namba 4 habari unaipata kiundani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Tanzania kuendelea kuiunga mkono AU. Kwenye ukurasa namba 4 pia kuna hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wajumbe Urusi na Ukraine wasaka muafaka mezani, ni kwenye ukurasa namba 4 utapata taarifa kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya kwanza inasema kwamba wasiojulikana wakata viungo vya maiti na makaburi ya vunjwa, ni kwenye ukurasa namba 2, namba 3 gazeti la kweli la Nipashe Mwanga wa Jamii utaipata hii habari vizuri. Habari ya michezo inasema kwamba Tuchel akataa kumlaumu Kepa. Kwenye ukurasa namba 22 utapata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba nafuu ya mafuta yaja kwa miezi mitatu, serikali yakubali kupata hasara ya shilingi bilioni 30 kila mwezi. Ni kwenye ukurasa namba 2 gazeti la kweli la Nipashe maelezo zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba yaliyomo kwenye ukurasa namba 4, neema ya waangukia wakulima wa pamba. Kwenye ukurasa namba 5, Majaliwa ahidi ushirikiano AU. Habari kubwa nyingine inasema kwamba TPA yapata trilioni 1 za kuboresha ufanisi wa bandari. Ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii utaipata hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba raia wa Ukraine waomba hifadhi kubaki Zanzibar. Kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako la Nipashe utaipata hii habari vizuri. Habari ya michezo nyingine kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba sababu kipigo cha Simba Morocco hii. Kwenye ukurasa namba 24 utaipata hii sababu ya Simba kupata kipigo Morocco. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine, ndio kauli mbiu ya gazeti hili la Jamhuri. Habari ya kwanza inasema serikali ikiwa wakala wa udini na ukabila, maadui ufanye nini? Kwenye ukurasa namba 5 unaweza ukapata jibu la swali hili. Habari nyingine inasema kwamba ufaulu hisabati bado ni tatizo. Ni kwenye ukurasa namba 11 gazeti la Jamhuri unaipata habari kiundani. Habari nyingine inasema kwamba Uhuru versus Ukraine ni pambano la Daudi na Goliati uwanjani. Urusi ina kila kitu, makombora mazito na ndege. Marekani na Uingereza zaitosa Ukraine kijeshi. Putin aandaa matumizi ya zana za nyuklia. Ni kwenye ukurasa namba 2 kuna habari kiundani ndani ya gazeti lako hili la Jamhuri. Habari nyingine inasema kwamba muujiza wa Isra na Miraj ni kwenye ukurasa namba 19 unapata hii story kiundani. Habari nyingine inasema kwamba nimejifunza Ukraine na Urusi, taarifa zina utata. Ni kwenye ukurasa namba 7 unapata habari zaidi ndani ya gazeti lako hili la Jamhuri. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rugumi kubadili sheria ya mnada. Ni kwenye ukurasa namba 5 unapata taarifa kiundani. Habari kubwa nyingine inasema polisi wadaiwa kushiriki dhuluma. Ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti la kweli la Jamhuri unaipata hii habari kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari ya kwanza inasema kwamba mwanazuoni ayachambua hatari iliyopo watu kuishi Ngorongoro. Asema mwanadamu kuishi na wanyamapori kuleta mvutano wa Kimaslahi kwa upande mbili. Ni ama mwanadamu apate maendeleo au kuwa hifadhi au afuate masharti ya uhifadhi na afe maskini. Aelezea namna ekolojia ya wanyamapori na mazingira yanavyotofautiana na ekolojia ya mwanadamu. Wakati wanyama wanapunguzana wao kwa wao, lakini wanadamu na mifugo wanazaliana na kuongezeka bila udhibiti. Ni kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari unaipata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba serikali yapunguza makali kupanda bei kwa mafuta. Ni kutokana na bei ya nishati hiyo kupanda katika soko la dunia kutokana na vita vya Urusi na Ukraini. Serikali yaondoa shilingi 100 katika kila lita ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa miezi mitatu. Kuondoa tozo hiyo kumeipunguzia serikali mapato ya shilingi bilioni 30 kwa mwezi. Majaliwa ahidi mahakama ya Afrika ushirikiano. Hii ni habari nyingine ambayo unaipata kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba watalii wapatao 900 kutoka Ukraine wakwama Zanzibar. Ni kwenye ukurasa namba 5 utapata habari kiundani zaidi. Nishika gazeti la mwisho, gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari ya kwanza inasema Balozi Kombo na wadau NGOs watetea Italia. Ni kwenye ukurasa namba 2 unaipata taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba agizo la Samia la futa tozo shilingi 100 katika mafuta ilikuwa ilipwe kuanzia Machi mpaka Mei 2022. Serikali kukosa shilingi bilioni 30 kwa mwezi. Chanzo ni mgogoro wa Urusi na Ukraine. Habari kubwa nyingine inasema kwamba madaraja mawili kujengwa mto Mzinga Mkuranga. Ni kwenye ukurasa namba 3, namba 2 wa gazeti lako hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia aweka rekodi Dubai Expo, aendelea kuonyesha uwezo wake kimataifa. Ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Tanzania Leo unaipata habari kiundani zaidi. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye channel yako hii pendwa TzSpy TV uendelee kupata taarifa zinazojiri.